Vipi Upete?
Alhamdulillah.
Uko vizuri?
Shwari.
Ni muda mrefu kidogo hakuingia kambani Leonel Ateba, lakini leo hii amefunga goli moja la penalti, lakini lingine la move. Kwako performance yake leo hii unaizungumziaje? Amepata nafasi mechi kadhaa, lakini hakuonyesha namna ambavyo striker anatakiwa.
Bahati nzuri au mbaya, kwenye eneo lake performance itaangalia zaidi amefanya nini mbele ya goli ama amefanya nini kwenye net na amefanikiwa kufunga. Kwa hiyo ni rahisi kusema performance yake kwa leo imekuwa bora kwa sababu amefanya kile ambacho alisajiliwa, kwa sababu Simba walikuwa na kimisi. Simba wakati wanamsajili Ateba walikuwa specific kabisa kwamba tunahitaji mtu wa kufunga na amefunga. Kwa hiyo hakuna excuse, amefanya kile kitu ambacho anatakiwa kuweza kufanya.
Performance ya Simba leo hii unaizungumziaje mbele ya Ken Gold ambao pengine waliheshimu sana Simba?
Nafikiri kwenye kipindi cha kwanza walikuwa na performance bora sana. Lakini kipindi cha pili ni kama waliamua tu kurecool ama kupumzika, kwa sababu ukitazama ratiba yao na mechi ambazo wametoka kuzicheza pia zinaweza zikawa zilikuwa zinachangia pakubwa wao kutokuwa kwenye kile ambacho walikuwa wanahitaji kuwa nacho ama wanahitaji kudeliver kwa ubora unaotakikana, na ndio maana mimi naendelea kusubiri kuona Mwalimu Fadlu Davids namna gani ambavyo atamanage hii ratiba ambayo anakabiliana nayo, kwa sababu at the end of the day sio swala la kushinda hii mechi ama kushinda mechi ile, ni swala la ataendeleaje kushinda mechi hizo na zile ambazo zinafuata, lakini pia namna gani ambavyo atahakikisha wachezaji wake hawapati majeraha, kwa sababu moja kati ya chanzo kikubwa cha majeraha ni pamoja na kutumika kwenye mechi nyingi mfululizo bila kupata muda mzuri wa kupumzika, na hiyo ndio ambayo nitaenda kuangalia zaidi na kujiridhisha kwa mwalimu namna gani atakavyo manage. Lakini nafikiri hata kipindi cha pili hakutaka wachezaji watumie nguvu ile ile ambayo waliitumia kwenye kipindi cha kwanza.
Lakini tumeona anaendelea kufanya rotation kwenye kikosi chake.
Ya kufanya rotation bado haiwezi kuwa ni njia pekee. Ukumbuke mara nyingi unapofanya rotation bado kuna wachezaji wale ambao tunasema ni key players. Yaani unaweza kufanya rotation maeneo mengi, lakini kuna pahala tu inafika lazima kuna wachezaji wako fulani fulani wawepo kwenye timu ili uweze kuendelea kufanya vizuri kile ambacho unahitaji kufanya. Kwa hiyo sina mashaka hata kidogo na kile ambacho wanakifanya, lakini naendelea kuamini kwamba hata hiyo rotation kuna wakati ambao inahitaji key players, na hao key players ndio watakaofanya timu iendelee kupumua ama timu iendelee kusubiri. Yeah.
Kwenye dirisha dogo hili la usajili, jicho lako limegusa wapi kwenye kikosi cha Simba?
Nafikiri kama ni maeneo ambayo wanahitaji marekebisho, nafikiri kwenye wanahitaji midfielder mmoja nambari 10 pase, yani yule ambaye tunasema anajua kuifanya timu ilainike na kuifanya timu icheze pasi nyingi kwenye eneo lile la mwisho, lakini pia mtu ambaye anaweza kawa anafanya uwepesi wa kutengeneza nafasi na kuweza kufanya wengine pia wacheze.
Kwa performance hii unaitazamaje Simba msimu huu?
Ni performance nzuri, ni performance ambayo inaweza ikawa inakupa taswira ya mbio za ubingwa ama wapo kwenye mbio halisi za ubingwa, kwa sababu unahitaji kushinda mechi nyingi inavyowezekana. Unahitaji pia kuona namna gani ambavyo unaweza ukawa unashinda mechi baada ya mechi ili uweze kujiwekea nafasi nzuri ya kuendelea kuwania ubingwa. Ubingwa hauji kwa mechi moja, ubingwa unakuja kutokana na mfululizo wako wa kushinda. Kwa hiyo unahitaji kushinda mechi nyingi as much as possible, ndio utakuwa kwenye nafasi nzuri.
Shukrani.
Shukran.